Hello, ndugu yenu hapa Wilson Company. Leo tunaendeleza mwendelezo wetu ule ule wa kuwapa bidhaa bora zaidi. Wilson Company tunadili na bidhaa za incubator machine na bidhaa zote za ufugaji. Kwa mfano pellet machine, tunakuja hizi chaff cutter, vitu vingi vingi sana. Ukija katika masuala ya solar system tunadili nazo nao pia kwa aina tofauti tofauti na kulingana na mahitaji ya mteja, kwamba mteja unahitaji nini. Sisi tunadili na kwamba tunakusikiliza mteja kwamba unahitaji kitu gani, ndivyo tunaenda kukutengenezea wewe mteja wetu, na tunaridhika pale ambapo utapata kile kitu ambacho unakihitaji. Tunajua kwamba katika soko kuna mambo mengi sana, lakini sisi kitu cha kwanza tunaangalia mahitaji ya mteja. Tunakushauri kwanza nini ufanye na nini unatakiwa kuzingatia katika kazi yako. Sasa hapo unaona kabisa tunaandaa bodi ya mayai 1056. Vile vile kuna bodi zipo nyingi tu za 352 na kuna bodi za mayai 6336 na hatching yake ya mayai 2000. Kwa hiyo sisi kitu cha kwanza lazima tukuulize maswali, lazima tuulizane maswali. Wateja wengi ambao wanapiga simu na tunafanya nao mawasiliano, kitu cha kwanza lazima tukuoji, tukusikilize, utuambie wewe nini mahitaji yako. Kwa hiyo tunakuja kwenye ushauri. Baada ya ushauri sasa ndipo tunaenda kufanya kazi. Unaona? Sasa tunahakikisha kwamba utapata kile kitu ambacho wewe unakihitaji. Kwa unavyoona, na mara nyingi wengi ambao wengine ambao sio mafundi wao wanaweza kukulazimisha chukua kitu fulani. Sasa kwetu sisi tofauti. Sisi tunakusikiliza mteja na vile tunaenda kufanya kazi. Na kazi zetu mara nyingi ndani ya siku 4 mpaka 5 zinakuwa zimeshakamilika, kwa italingana na mahitaji ya kwako mwenyewe. Sasa kwa mfano hapo unaona hizo ni bodi za mayai 352 ambazo tayari ni oda za wateja wetu. Oda moja ilitoka Kigoma, oda nyingine ilitoka hapa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo zilitengenezwa zote kwa pamoja na zote zinaondoka kwa pamoja. Umeona? Tutaenda kuziona ndani, tutaenda kuziona kwa ndani kidogo, na vile vile nazidi kuwapa somo hapa. Ujue incubator ifanye vizuri, sawa? Sio incubator tu ukachukua ukaenda kuweka sehemu, sawa? Haitakupa matokeo bora. Pamoja yenyewe itakuwa ni bora, lakini ili iwe bora zaidi ina vitu ambavyo inatakiwa ishe navyo, iungane navyo. Kwa mfano, chumba. Chumba ni muhimu sana sana katika uanguaji wa vifaranga. Tunahitaji chumba ambacho kinaweza kikawa kinazalisha, kiwe kinazalisha joto. Ina maana kwamba kwa mfano kama unatumia hata umeme, matumizi yako ya umeme yatakuwa madogo kwa sababu kile chumba kina support joto. Na incubator haihitaji joto kubwa sana, hapana, ni joto tu la wastani ambalo kutoka 35 au joto ambalo tulilonalo hapa mwisho ni 38 kwa mayai ya kuku. Mayai ya bata kidogo joto lake liko chini, ni 37.5 na kushuka chini kidogo ndo mayai ya bata huwa yanafanya vizuri katika engo hiyo ya joto. Sasa sisi tunapotengenezea bidhaa zetu, tunahakikisha kwamba lazima chanzo chako cha mayai kiwe kizuri. Mayai yanapotoka shambani, unapofikisha nyumbani, mayai yasipatwe na maji. Vile vile mayai yapangwe sehemu nzuri. Usipange mayai sehemu yenye joto kali. Ina maana unapopanga mayai sehemu yenye joto kali, yai linaanza kujitengeneza likiwa nje ya incubator kabla haijaingia ndani ya incubator. Kwa hiyo yai litaharibika. Unaona, incubator zetu sisi tumezingatia vitu vingi sana. Kwa mfano unaona hapo juu ni sehemu ya kutolea hewa, kwamba incubator inapofanya kazi inaingiza hewa, sawa, na vile vile inatoa hewa nje, sawa, kwamba inatengeneza yenyewe joto lake vizuri na inatengeneza yenyewe humidity. Kwa hiyo tunaamini kwa 90% na kuendelea kwamba incubator zetu zinaleta matokeo mazuri sana. Incubator zetu zote kuanzia ndogo ya 88 mpaka kubwa zote ni full automatic, na tuna uhakika kwa 90% kama nilivyowaambia, utapata kilicho bora zaidi na utapata matunda bora zaidi ambayo wewe unayahitaji katika uanguaji wako. Najua kwamba unaweka pesa ili upate kitu kizuri katika kazi zako, unaona. Kwa hapo nilikuwa naonyesha tu jinsi gani kwamba siku ya 18 unashusha mayai hapo chini, Kwenye basket utaweka hapo chini hayo mayai yako yataanguliwa kutoka hapo chini. Kwa hiyo juu utakuwa umebaki na space ya wazi, vile vile unaweza ukaweka tena mayai mengine, unaona. Kwa hiyo incubator zetu zinakupa uhuru wa kufanya mzunguko, sawa. Vile vile kwamba tunazingatia vitu vingi sana katika ujenzi wa hii incubator zetu, sawa. Kwamba tunapokuzingatia hivyo vitu tunaamini kwamba wewe utakuja kuwa balozi wetu, kwamba sisi tunatengeneza kitu ili wewe baadaye uje na sisi utuambie kwamba ulipataje matunda bora, unaona, baada ya maelekezo sisi kukupa kwamba kesho na kesho kutwa utatuletea wateja wengine waje kufanya kazi na sisi. Kwa hiyo tunawajali sana wateja wetu, na tunapouliza maswali kwamba mnataka nini au unataka wewe ufikie wapi, tunauliza ili tukupe kitu ambacho kilicho bora zaidi. Sasa hizi incubator kama unavyoona hapo tayari zipo tayari, na hivi punde tunahitaji kuzipeleka katika vituo vya usafirishaji, umeona. Sasa kwa mfano hii ya kulia inaelekea Kigoma. Tunaweka masomo au tunawaambia mtupigiage simu kwa sababu ili uulize maswali yako. Ujue message haijajitosheleza kujibu maswali yote, unaona. Kwa hiyo ndio maana tunaweka namba zetu za simu humu, na vile vile tunapenda kuhojiana na wajasiriamali wenzetu ili tupate kile ambacho wewe unachokihitaji. Kwa mawasiliano unaweza kutafuta kwa namba 0713 85 22 96. Hii ina maana kwamba ukipiga simu unahitaji kujua ufafanuzi zaidi. Incubator sio tu kujua kwamba eti iko full automatic peke yake au inafanya fanya, hapana. Incubator ina mambo mengi sana ya kuyafahamu ndani ya incubator yenyewe, unaona. Sasa sisi watengenezaji tunakupa kile ambacho kipo ndani, na tunakupa kwamba hizi incubator zina uwezo mkubwa. Siwafichi ndugu zangu, hizi incubator zina uwezo mkubwa na zinakaa muda mrefu sana katika ufanisi wa kazi. Kuna watu tumeshatengeneza tangu 2017 mpaka leo wanaendelea kuzitumia. Hapo sasa ni tupo sehemu ya kutumia mizigo kwenye hizo basi za Katarama, nyingine zinaondoka na basi ya Kasulu ndio itaondoka na hiyo incubator kwenda Kigoma. Kwa hiyo tuna hakika kwamba kesho yake asubuhi mteja wetu atakuwa ameipata incubator yetu. Karibuni sana Wilson Company kwa bidhaa bora zaidi.